Niambie.
Poa, uko vizuri?
Tupo vizuri sana.
Uko vizuri sana.
Sana sana sana.
Tuanze na hotuba ya tajiri. Umemsikiliza tajiri?
Tajiri nimemsikiliza. Tajiri alikuwa na maoni mengi na aliona kwamba sasa leo wako watu hapa na hao tusisemane.
Ndio.
Yaani hamna haja kuongea, wapo hapa washabiki, wanachama wapo, ngoja niongee kile ambacho fanya nini kiko moyoni mwangu.
Ndio.
Wanasema sitoi hela, wangekanusha pale. Kwa hiyo tajiri alikuwa anatoa yale ya moyoni mwake ambayo anayasikia wanayaongea ongea ambayo sio ya ukweli.
Ndio.
Tajiri anapambana na Simba. Mimi nimemjua Mo Dewji tangia 2003. Tunaenda airport kuipokea Simba inatoka kucheza na Zamalek. Kijana mdogo kabisa, ni rika langu.
Ndio.
Sawa? Yuko na Simba mpaka leo. Ametusupport sana kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tuko naye.
Naelekea katika msimu wa mashindano. Siku hii ya leo kikosi chako umekiona vipi? Matumaini yapo katika ushindani?
Wachezaji wako vizuri. Wachezaji wako vizuri, na kwa sababu ilikuwa ni sherehe za matamasha. Hili ni tamasha. Watu wamecheza dakika 30, dakika 20, huwezi kuona, lakini kocha anajua kwamba nani ambaye nitamtumia katika mechi ya mashindano. Pale alikuwa anaangalia kwamba nani atafaa, nani atafaa, nani atafaa. Kwa hiyo wengine ilikuwa ni lazima wacheze. Kwa hiyo matamasha kama haya hata ukishinda wala sio maja kujisifu. Watu wanacheza zaidi ya timu nzima inacheza. Sio sheria ya mpira. Sheria ya mpira wachezaji 10, 11 na mareserve sio wanaingia watano wangapi basi. Lakini timu nzima inacheza kwamba ni tamasha hili.
Watani zenu wanawacheka leo.
Lazima wacheke. Hawana pa kutokea. Wakiamua kuiga kila kilichofanyika hapa, watasijua watakaa miaka mingapi. Haya mambo maandishi yanaandikwa angani. Kila mwaka tunakuja mambo mengine. Sasa sijui wataiga lipi. Mara kwa Simba wanyama wameingia uwanjani, hawana cha kufanya. Kwa hiyo labda watacheka hicho, watafurahia hicho tu. Watafurahia hicho tu.
Wewe kitu gani kimekukosha hasa siku hii ya leo?
Tamasha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani hata mimi mwenyewe sikuweza kuwaza kwamba Simba watakujaje leo. Leo viongozi wetu wametuletea nini? Kila siku kuna mambo mapya. Hakuna, haturudii vitu. Kwa hiyo ni furaha kweli kweli.
Ni furaha kweli kweli.
Kweli kweli kabisa.
Tarehe 12 mnaenda sasa kukutana kule na Young Africans.
Naisubiri kwa hamu sana na nitakuwepo uwanjani. Naisubiri kwa hamu sana hiyo mechi ambayo ni ya ngao ya jamii. Sisi tuna kikosi ambacho tumemaliza nacho msimu. Kama kocha ataingiza, ataamua kuweka mtu mmoja mmoja aliyemuona kwamba alikuwa labda kuna mapungufu, atafanya hivyo. Lakini sisi tuna kikosi chetu chote cha wachezaji wako mle ndani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutafanya vizuri katika mechi hiyo. Yeah.
Unaamini mtafanya vizuri?
Kabisa kabisa.
Yanga wanajinasibu kweli kweli kwamba wana kikosi kilichokuwa bora na wachezaji ambao wenye experience kubwa na kwenda kuchukua mataji, na wanasema wanaanza na hii ngao ya jamii.
Wangekuwa na kikosi bora wasingesajili wachezaji wengi namna ile wa kigeni. Wameleta vunja timu, wamevunja upya timu. Mpaka watakapoungana kukaa sawa itachukua muda kidogo. Labda kama watachezesha timu ya mwanzo ambayo ilikuwa ni dhaifu, walipomaliza ligi Yanga walikuwa ni dhaifu. Walikuwa wanashinda kwa jina la Yanga, lakini sio kwa ajili kwa mpira wao. Kwa hiyo wasijisifu au wasijipe matumaini kwa majina ya watu, sio Shalulile, sio nani. Hayo ni majina tu. Ni wachezaji ambao wameshacheza, kuna mechi walitoka toka huko walikuwa kucheza. Kwa hiyo yale majina hayatishi watu. Waje uwanjani tucheze mpira.
Wewe hauyaogopi?
Siogopi mtu yoyote. Siogopi mtu yoyote.
Wana Simba kajipanga.
Jipanga sana. Tumejipanga sana.
Osman wa Simba anazungumza hivi sasa.
Osman wa Simba yule ni Osman kweli, sio uongo. Yule ni bongo la forward. Kwa sababu kama ametoka kwenye nchi ya Mali, Mali mpira ni uko juu sana. Hata kwenye viwango vya soka. Sawa? Mali iko juu ya hicho. Sisi hatuwezi kuwafikia Mali kwenye viwango vya soka. Yule ni mfungaji bora wa Mali kwenye ligi yao ya Mali. Sawa? Yule ni mchezaji. Sema hizi nchi zetu kama Tanzania, ushabiki wa mpira mashabiki nani wafuasi wao ni wakubwa wengi sana. Kwa hiyo unakuta wachezaji wanakuja wanaanza kushtuka kuona watu. Kule mpira kule unakuta unacheza mpira hata uwanjani hamna watu. Kwa hiyo bado wanaanza kuzoea mazingira, anaanza kuzoea macho ya watu, anaanza kuzoea wachezaji wenzie. Lakini atafunga sana.
Kwa maana hivi sasa anapitia katika pressure iliyokuwa na
Pressure kubwa yani. Pressure kubwa sana ya mashabiki, pressure kubwa ya kutaka kuonyesha ule ufungaji bora wake. Hiyo akituliza moyo tu, tutafurahi sana, tutashangilia sana.
Kesho Yanga Day hapa.
Hiyo iangalie kesho kwanza. Kesho kunaanza mvua kuanzia asubuhi. Yaani mvua ni kuanzia asubuhi mpaka saa 1 usiku.
Mnaishusha mvua.
Yaani hata sisi ndio wataalamu wa mambo haya. Sawa? Yaani kesho ni mvua kuanzia asubuhi mpaka saa 1 usiku. Utanitafuta. Sawa?
Mtako?
Utanitafuta.
Akakuachia na namba za simu. Akakuachia na namba za simu.
Utanitafuta.
Umeona nini kesho?
Mimi nakwambia kesho ni mvua kuanzia asubuhi Mpaka jioni.
Akakuachia na namba ya simu.
Mnashusha mvua.
Mvua kubwa sana tena.
Bana, kwa mchezo wa leo mimi nilivyouona, Simba wawe na uvumilivu tu. Mimi nilivyoona, tuache kabisa zile siasa nyingi, maneno mengi. Angalia kipindi cha pili, mabadiliko yalivyofanyika. Kwa hiyo pale tuwe na amani kwamba timu itafanya vizuri. Huu ni mwanzo tu, bado wachezaji wanafanya pilau kupika. Ndio mimi kwangu hayo tu. Nyinyi tulieni, kuweni na amani bila wasiwasi.
Kwamba Simba timu ipo.
Simba ni timu nzuri sana. Simba ni timu nzuri sana. Kwa mwanzo tu walivyoanza leo, kama kipindi cha kwanza kile kama tulivyokiangalia ni kwamba bado walikuwa wanatafutana. Baada ya kutoka kocha akafanya mambo vizuri. Walivyoingia kipindi cha pili mabadiliko kweli yakafanyika. Wakina Dumbia wamefanya mambo mazuri sana pale kiwanjani. Mimi haya tu. Kila la heri inshallah.
Shukrani sana.
Haya.
Uwanja wa Uhuru ambapo tamasha la Simba Day lina matamatika, mnyama Simba anapasuka katika uwanja wake ya nyumbani. Nipo na Feti. Feti, habari yako?
Safi.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Poleni.
Tupoe na nini?
Mmefungwa?
Sisi tumefuata shughuli, hatujafuata magoli.
Wanakwambia shughuli bila ubwabwa sio shughuli.
Hamna watu bwana, sisi tumefuata shughuli yetu, shughuli ilikuwa pambe pambe lele lele. Wewe hujaona matukio ambayo hayajawahi kutokea? Sisi tunafanya vitu alafu wengine wanaiga. Sisi tumekuja kuangalia shughuli yetu, tumekuja kuangalia wachezaji wetu. Hilo swala la kufungwa sisi hatulitegemea kwamba lolote linaweza kutokea. Mpira dakika 90, dakika 90 zimeisha, tumefungwa dakika za jioni, sio faa. Kwa sababu tumekuja kucheza leo mechi ya kirafiki kuipima timu yetu, tuone wachezaji wetu live tofauti na walivyokuwa pre-season wameenda kucheza Kagame. Kwa hiyo sisi kwetu amani tu.
Mnyama Simba ana furaha.
Tuna furaha, sio mnyama Simba, sisi ndo wenye Simba wenyewe. Tuna furaha.
Ndio. Yaani kitu gani kimekufurahisha hasa siku hii ya leo?
Kwanza nimeona timu yangu msimu ulioisha na wachezaji ambao wamebaki bado wako katika performance yao ile ile, na hao ambao tumeongezea wakina Dumbia, wakina Kelesto Makgala, wakina Bakari Msimu, wakina Kevin Nasho, pia ni wachezaji wazuri ambao wameongeza chachu katika nafasi zao ambao wamerecover.
Ndio.
Yes.
Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani? Mlikwama wapi mbele ya Polisi Kenya?
Kwanza Simba leo amecheza mpira wa kurelax. Hajacheza mpira wa fujo, na ndio maana umeona watu walikuwa wanacheza, mtu anacheza dakika chache anatoka anaingia mwingine. Kwa hiyo hatukubezi sana kwenye matokeo, tulibezi kucheza mechi ya kirafiki ili kunogesha shughuli yetu. Hicho ndio kikubwa.
Ndio. Dumbia, umemuonaje kiwango chake?
Kiwango cha Dumbia sio kibaya, ni kizuri. Ni mchezaji mzuri, alafu isitoshe Dumbia ni mgeni, hajawahi kucheza mechi ambazo katika ligi ya NBC ya Tanzania hajawahi kucheza. Kwa hiyo mpaka aje kurecover vizuri kucheza katika grade na wenzie bado ni ngumu, na ndio maana kikosi cha mara kwanza ulichokiona kinacheza ni wachezaji ambao wamemaliza msimu ulioisha, walikuwa wanacheza vizuri. Baada ya kuja kuchanganya changanya na wachezaji wageni kidogo ndo kaona mpira kama una slow, lakini Dumbia kwangu mimi bado nina matumaini naye, bado ni mchezaji mzuri, bado ni striker mzuri ambaye kwa huko katika msimu ulioisha alicheza mechi 24, ana magoli 17, assist 5. Kitu kama hicho. Kwa hiyo bado ni mchezaji mzuri, mimi nina imani naye. Hatujasajili vitu vibaya.